Allah anasema makafiri wa mwanzo, makafiri wa leo na makafiri watakaokuja, wawe ahlul kitabi, wawe maabudu masanamu, wawe wenye kuabudu jua na nyota, wote kwa sifa ya ukafiri, tashabahati qulubuhum, nyoyo zao ni moja tu, hawatofautiani kwa yale majina, kwamba huyu Myahudi labda anatofautiana na Mnaswara. Usidanganywe kwa hayo majina, hawa wadhehebu hili, hawa wadhehebu lile, hawa wadhehebu lile. Kwa ufupi wote ni makafiri. Watu wote hao zinafanana nyoyo zao na mawazo yao na akili yao, ni kwenda kinyume na amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Tashabahati qulubuhum, anasema subhana, qatalahumullah, Mayahudi, Manaswara na mushrikul arabi ambao hawataki kuja katika tauhidi ya Allah baada ya ufafanuzi na ubainifu kuja, Allahu tabaraka wa taala amewalaani, amewafukuza katika rehma zake. Qatalahumullahu, Mungu amewafukuza katika rehma zake. Anna yufakuna, vipi wanawekwa mbali na haki wakati haki inaonekana ndani ya vitabu vyao, wakati haki inaonekana ndani ya Qur'ani. Huko kabla palikuwapo na kongamano la ahlul kitabaini pamoja na mushrikul arabi, kila mmoja akiamini kwamba itikadi na imani yake ndiyo sahihi. Tumeona katika Suratul Baqara Mayahudi wanatangaza qalatil yahudu laysatin nasara ala shay'in wa qalatin nasara laysatil yahudu ala shay'in. La kusikitisha, hawa watu wanakufurishana, wa hum yatiluna alkitaba, wote wanasoma vitabu vya Mungu. Kama unavyoona leo tulipofikia, mashehe wa Kiislamu wanakufurishana wao kwa wao, ili hali wote wana Qur'ani, ili hali wote wana hadithi za Mtume. Kama Bukhari wanasoma wote, kama Muslimu wanasoma wote, Sunani Abi Dauda wanaangalia wote, At-Tirmidhi wanafunua wote, Ibn Maja wanamuangalia wote, An-Nasai wanamtizama wote. Lakini sijui kuna mdudu gani ameingia hapo kati baina ya waumini, mpaka leo waumini tunatukanana. Hivyo ndivyo walivyoanza Mayahudi na Manaswara, likawekwa kongamano. Kongamano maazimio yake walioondoka nayo watu wa mila hizo tatu ni kwamba nyinyi Mayahudi, nyinyi Manaswara munadai atakuja mtume, yeye atakuja kuhoisha dini ya kweli. Basi tuondoke, kila mmoja aende akaendelee na imani yake, tumngoje huyo mtume atakapokuja aje kutubainishia dini gani ya haki, ili sisi sote tuende kwa mtume huyo. Hayo ndiyo yaliyokuwa makubaliano walioondokea katika kongamano hilo. Allahu akbar. Falamma jaahum ma arafu kafaru bihi, kile ambacho Mayahudi wanakijua, Manaswara wanakijua, kilipowajilia Mtume Muhammadi kafaru bihi, wakasema hatukutambui. Falaanatullahi ala alkafirin, Mungu akasema nyie hamna maana, na kwa maana hiyo mtakuwa mbali na radhi zangu na rehma zangu. Hapo ndipo palipokuwa na hilo kongamano, wakaondoka katika makubaliano hayo. Lakini ulipokuja ukweli, watu wakaikataa haki. Kwa nini waliikataa haki? Waliikataa haki kwa kuviangalia vyeo vyao.